Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Wapendwa mnaotusikia mahali mlipo katika kona nne za ulimwengu, tunazitoa salamu zetu mahali mlipo ziwafikie na mujisikie kuzikubali na kuzipokea salamu zetu toka Jesus is Coming Soon. Bwana abarikiwe sana. Amen. Tumekwisha kuzitoa salamu zetu na nimeamini kwamba mmezipokea. Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Leo tutakwenda kuzungumzia habari za huyu ndugu Balaamu na Balaki. Hii ndiyo neno ambalo tumeliona vema tuweze kulikumbushana iko kwa siku ya leo, ili litusaidie katika hii safari tunayo ya kwenda mbinguni. Bwana abarikiwe sana. Tutakwenda kusoma mara moja katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 22, 22 mstari wake wa kwanza hadi 34. Tutasoma kwa urefu kwa ajili ya kukagua taratibu. Tuangalie maneno ya Mungu yanatuambia namna gani. Hesabu 22 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 34 unasema hivi: Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Twende tunasoma kidogo kidogo. Tumesimamia kwa mstari wa 3. Hili neno limetuambia na kutukumbusha kwa siku ya leo ya kwamba hawa wana wa Israeli wakaonekana wanasafiri namna tunavyosafiri katika ulimwengu huu. Bwana tusaidie sana. Kwa ulimwengu huu tunasafiri. Kwa ulimwengu huu ijapo tunaonekana wasafiri, lakini katika safari ambayo tunayo ya muhimu na ya maana iliyo kubwa zaidi kuliko zingine safari zote ni safari ya kwenda mbinguni kwa Baba yetu. Ni safari ya kuelekea kwenye jiji la mbingu ambayo ni Yerusalemu mpya. Hii safari ingawa tunayo ya kwenda mbinguni, lakini kuna zingine safari ambazo tunazipitia katika maisha ya kila siku. Hapa ndipo tutakwenda kuzungumzia kidogo, maana tutaenda tunasoma vipengele vidogo polepole, kimoja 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 kimoja, ili tuweze kufikia kwenye lengo ambalo tutakwenda kulisikia. Neno hili linagusia kwa nini, neno hili linalenga nini, neno hili linatufunza nini, linataka tuweje. Basi hili neno limetuambia kwa ajili ya kusafiri. Sisi ni wasafiri wapendwa, lakini katika safari hii ya kwenda mbinguni kuna zingine safari ambazo mojawapo tunasafiri sisi wana wa Mungu hapa duniani. Bwana akawapatia Waisraeli nchi ya Kanaani. Haleluya. Mungu mtimiza ahadi alikuahidi, ndugu naye nisikia, aliniahidi na mimi ambaye ninazungumzia neno hili, ili mradi litusaidie, ili mradi litufanye kukumbuka. Maana ukiwa msaulifu utakuwa wewe sio mtu mzuri. Ni afadhali ukasahau yaliyo mabaya, lakini yaliyo mema usiyasahau. Bwana anatuona namna ametupatia safari Mbalimbali. Kuna wale ambao wamesafiri kwa nchi za mbali, kuna wale wanasafiri kwa nchi zao, kuna wale wanasafiri mahali pa karibu, kuna wasafiri wanaosafiri kwa gari, kwa beskeli, kwa pikipiki, kwa gari, kwa avio, kwa boti, kwa mtumbwi. Safari ni nyingi hapa duniani, lakini hii safari ambayo tumeisoma hapa, wenzetu kutoka Misri kuelekea Kanani, tunaonyeshwa kwamba hii safari na sisi tumewahi kuionja. Unayenisikia, yawezekana Mungu amewahi kukuonyesha kwa safari kama na hii. Maana Mungu wetu si dhalimu. Mungu wetu si mwanadamu aseme uongo. Anatimiza neno lake ambalo aliagiza na kulisema. Yawezekana wewe ambaye uko unanisikia kwa siku ya leo, Mungu aliweza kukubariki ukasafiri kama hivi wenzetu nao walisafiri kutoka Misri hadi Kanaani, kwenye nchi jaayo maziwa na asali. Leo hii Mungu ametufungulia milango ambayo hatungeweza kujifungulia sisi wenyewe. Mungu ametufungulia voyage ambazo wazazi wetu, mababu zetu hawakuweza kuzivoyaje. Lakini Mungu kwa kulitimiza neno lake akatutendea sisi kizazi cha leo. Bwana asifiwe sana. Mradi tu Mungu alitimize lile alilolinena, ya kwamba wale wote waliomwamini wakaacha shughuli zao, wakaacha vyote, wakamfuata Kristo, eti watapata mema chini ya jua 100 kwa 100. Na baada ya hapo tutaurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa Bwana ametuonyesha mema yake, ametuleta katika nchi hizi za maendeleo ambazo mababu zetu hawakuzikanyaga. Tunaweza kujiswali na kusema wenzetu hapo kale Waisraeli waliona bahari ya Shamu ikifunguka wakapita wakavuka. Je, haujaona kwamba na sisi Mungu alitupasulia bahari tukaweza kuvuka? Angalia namna ukitafakari ukubwa wa Mungu, ukitafakari Mungu wetu namna alivyotutendea mema, utamshukuru asubuhi na jioni na usiku na kila wakati. Unapoona namna ndege ambazo tunazipanda ndani zinapasua anga kwa uweza wa Yesu, tunavuka oseani, tunavuka mito mikubwa mikubwa, maosea tunayavuka kwa upasuaji wa angani. Kuna wengine wanafia kwenye ndege, lakini sisi Mungu akakubali kupasua osea, tukafika tukiwa shwari, tukiwa salama salimini. Mwana wa Mungu, haujaona namna mkono wa Mungu umepasua bahari na umepita na tukapita? Tafakari jambo hilo. Ukiangalia namna osea ilivyo kubwa, utafuta na bahari ya Shamu namna ilivyokuwa kubwa yenye utishio, lakini upasuaji, operasio ya Mungu ikafanyika. Bwana asipolinda hakuna wezaye kulinda. Bwana asipoongoza hakuna awezaye kuongoza, na tukafika salama. Lakini angalia operation ambayo Mungu ameifanya wakati tunasafiri kutoka Afrika kwenda katika hizi nchi za Ulaya. Upasuaji wa hatari unaofanyika angani, tunapasua osea, tunaingia kwenye nchi ambazo Mungu ametuahidi. Mwana wa Mungu, tunataka Mungu atufanyie nini wapendwa? Tunataka Mungu ajitukuze na kujidhihirisha kiwango gani ili tuone ya kwamba Mungu amepasua njia mahali hatukuona njia, Mungu amepasua. Tukasafiri.
Mungu akapasua Hosea, tukasafiri kwa macho yetu, sio katika ndoto, sio katika kupapasa, wazi tukaona tumefika salama salimini. Na huku wengine walienda, Mungu kwa sababu hakusimama, wakaangamilia mle mle. Lakini tuko kwa ajili ya safari, tunazungumza kwa ajili ya hii safari ambayo tumesafirishwa sisi ambao tumeletwa katika nchi hizi, nchi za maendeleo, nchi ambazo Mungu amefurahishwa kutuleta huku ili tumzalie matunda, ili tuwe vielelezo kwa watu wa huku ambao wamesema kwamba wameacha njia ya imani, wameiacha njia ya msalaba. Mungu akajua ya kwamba akituleta huku tutamzalia matunda, tutakuwa vielelezo, tutawabashiri wengine maneno ya Mungu, tutawaambia wengine ukubwa wa Mungu. Lakini cha ajabu, huko ambako tumekuja, tumekutana sasa wakina Balaki. Hawa mabalaki wana wa Sipori wamewateka wengi nyara katika nchi hizi. Mungu ametuleta tuje tupigane vita, na nguvu za giza zikajua kwamba wajumbe wa mwovu wakajua ya kwamba mahali tumetoka tulikuwa tukimtangaza Kristo, hata kama tulilala njaa, lakini kulikuja tukapaza sauti zetu kwa kulitangaza jina la Kristo. Mungu akaona ikiwa tumekuwa waaminifu katika ufukara, katika umaskini, akituleta mahali tutakula mkate, tunywe maziwa, tunywe na asali, labda tutakwenda kusema nini? Mungu ametupatia mia yetu ambayo ameiandika kwa Biblia, 100 kwa 100 tutapata duniani. Alafu tukiipata hii 100 kwa 100, ili Mungu asionekane muongo, ili Mungu asionekane hakututimizia na yeye alimtimiza ahadi, labda wanangu wataniheshimisha, labda wanangu ambao nitakuwa nimeondoa katika hali ya shida, nikiwaleta mahali wanaweza kupata asali na wanywe maziwa, wale mema ya nchi, watoto wangu watanishuhudia na kunitangaza. Mradi tu mataifa wapate kujua kwamba ikiwa kuna wale ambao wamejichafua, lakini kuna wale ambao wangali wanasimama kumbe kwa ulimwengu huu. Lakini kuliko tumzalie Bwana matunda, tumezaa maozo. Bwana tusamehe sana, tusizidi kuzaa maozo. Safari ambayo Mungu ametusafirisha ndani kutoka nyumbani mpaka huku kwenye nchi za ugeni, Bwana alitarajia kupata matunda kwetu. Bwana alitarajia kwamba kondoo zilizopotea tutazileta kwake. Bwana alitarajia kuona tukilibashiri neno lake. Bwana alitarajia kuona wewe na mimi tukiwavuta wengine waje kwa Mwokozi. Lakini sasa ngoja tuone ikiwa sasa tuko tunatembea kama Bwana anavyotaka. Sababu ambazo Mungu ametuletea huku, ikiwa kama tuko tunazitembelea na kuzifanyia kazi kwa hii safari. Tuone sasa, ine inasema hivi: Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Walijua kwa wingi wetu ambao sisi wana wa Afrika tumekuja huku tukisema kwamba wana wa Afrika wana Mungu mzima, wana wa Afrika wana muhofu Mungu, wana wa Afrika bado wangali wanashikilia maneno ya Mungu na kuyatembelea. Kumbe mdudu umeingia. Mungu atusaidie sana. Wakajua kwa wingi ambao wana wa Afrika wameletwa huku, Mungu akajua atafaidika.
Na wao waliowagiza wakapanga njama, wakaona hiki kikosi ambacho kimeletwa, mumo ndani watumishi wa Mungu, mumo ndani manabii, mumo ndani washauri, mumo ndani wahubiri, mumo ndani wapaza injili kwa mziki na kwa nyimbo. Hawa watu watakuja kufanya nini? Watakuja kuharibu kazi ambayo Ibilisi amegharimu kwa nchi hizi za maendeleo. Nchi hizi jamani za maendeleo, shetani anatembea akijigaragaza, yani anaringa. Lakini Bwana alitarajia tukija huku tunaweza kuwaleta waliopotea kwa Yesu. Maana neno la Mungu linasema mtu mmoja akiokoka, mbinguni wanasherehekea, malaika wanasherehekea, wanaimba, wanasifu kwa kuona mtu mmoja ameokoka. Bwana kajua akituleta huku mahali tutapewa asali na maziwa, labda tunaweza kuwa waaminifu, labda tunaweza kuwakomboa na kuwaleta wengine kwa Yesu. Lakini hii safari tuangalie isije katufia bure, isije katufia bure mjina la Yesu. Angalia sasa, kuna watu ambao walilenga wakaona hawa wenzetu wana Mungu mzima, hawa wandugu ambao wanaletwa huku wana Mungu mzima, walitarajia wapate matunda kwetu, lakini wasiyapate. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba wayapate kwetu. Tumejiundia tumakundi makundi, tumakundi tusito na mafaa. Lakini acha tusome neno la Mungu linatuongoza likituambia namna gani. Eti wakasemezana kwamba hawa watu wamekuja wengi, hao ni wajumbe wa giza. Aseme wataturamba kwa nguvu za maombi ambazo wamekuja nazo, kwa nguvu za utiifu wa Mungu ambazo wanazo, kwa nguvu ya umoja na upendo ambao ni upendo wa kazi za Mungu wanazo, wataturamba, wataramba kila vinyago vilivyosimikwa kwa nchi hizi. Eti wataramba kama vile ng'ombe anavyoramba majani. Hivyo ndivyo mhalifu alijua kwamba sisi wana wa Afrika tumekuja huku kwa nia ya kutangaza Injili. Akajua ya kwamba hawa wataharibu vipingamizi vyao ambavyo wamekwisha kusimika kwa nchi hizi za maendeleo. Lakini sasa tuangalie tusije tukatimiza yale adui aliyoyakusudia. Na Balaki mwana wa Sipori alipokuwa mfalme wa Moabu zamani zile, basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Petori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumwita. Hapa sasa tusikie namna falme hizi ziliposikia mjio wetu, namna zilikusanyana ili kwamba zitafute mbinu ya kuleta distraction. Mungu anasema watu wake tumeingiliwa na distraction. Pepo ya distraction imevamia watu wengi katika nchi hizi. Mnazubalishwa, watu wanazubalishwa na mambo mengi. Tusikie sasa distraction gani? Akasema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe nakusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Bwana tusaidie sana. Huyu ni shetani na wajumbe wake walikamata njama. Ukiangalia Waafrikani ambao tumeletwa huku kwa upazaji wa Injili, kwa kumtumikia Bwana, kwa kuwaleta wengine walioanguka kuja kwa Mwokozi. Hatuko wadogo jamani. Hatuko wadogo kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo mkunjufu, kwa kumtukuza Baba yetu. Hatuko wadogo jamani. Shetani alipoona hivyo na wajumbe wake wakakamata njama. Kiwa kama watu hao wamekuja kwenye misheni ya Mungu, wameletwa kwa misio ya Mungu. Hatukukuja kufanya maidoido, hatukukuja kuringa kwa nchi hizi za maendeleo, hasha. Lakini wengi wamesha devie kilichotuleta huku kwa sababu ya distraction, kwa sababu wakina Balaki ameshaona misio ya Mungu kwetu huku, amejitanguliza mbele ili kwamba aweze kuvuruga destination yetu, ili kwamba aweze kuvuruga mwongozo wa Mungu ambao umetuma Mungu anatuleta huku. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Mwovu ameona kwamba tulikuja na nguvu za kimungu kushinda shetani na mashetani. Sasa mwovu ameleta madistraction, ndiyo silaha. Distraction ni silaha kubwa shetani ameileta kuwapiga wana wa Mungu ili tusifanye malengo ya Mungu kutuleta huku. Maana shetani aliona nguvu za Mungu ambazo tumekuja nazo, mwito wa Mungu ambao uliojaa ndani yetu, lakini kuna wengine ambao wangali nao. Wengi tungali nazo nguvu za Mungu na wengi wamepoteza. Shetani akaona namna hii misio ambayo Mungu ametuletea huku na nguvu ambazo tulikuwa tukizitembea nazo katika umaskini, hawa watu wakipata chakula na vinywaji, hawa watu watamtukuza Mungu na watamsifu Mungu. Hawa watu watamtumikia Mungu kwa shari na kwa wema. Watamtumikia Mungu wao kwa wakati wote. Watamtumikia Mungu wao kwa nguvu za ajabu. Kwa sababu ikiwa kama mwana wa Mungu ulikuwa unaenda kwenye mafungo, hauna hata sukari ya kukoroga uji ambayo umeacha nyumbani, lakini unajitahidi, unajitrakase kabisa, unajitahidi kufanya mafungo na maombi na mkesha. Kwa neema ya Mungu ukipata mtu wa kubariki kasukari, unashukuru, unafungua ndani, unafungua yale maombi kwa kasukari kakupewa, unafungua yale maombi kwa kamaziwa kadogo. Yani Mungu akaona hawa watu nikiwabeba hapa ambapo watapata kitu, wataniomba, watanitukuza, wataniletea watu kwangu. Lakini mshangao, watu wameingiliwa na pepo ya distraction. Kwa sababu gani? Balaki ameshawavamia, Balaki ameshaleta miungu yake na pepo zake zimevamia watu. Lakini uangalie sasa gisi shetani ni mjanja, akamwambia Balamu aseme, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa. Huyu ni Balamu anaanza kuambiwa sasa. Hawa wanaonekana ni wa viongozi, ni Wakristo, ni waimbaji ambao walimuimbia Mungu kwa roho na kweli wakati wa ukame, wakati wa magumu, wakati wa marumbano, wakati wa njaa na shida. Lakini kwa utajiri wakawageuzia vola zao, wakawaambia wageuze usemi wao, Wakawaambia wageuze mwenendo wao, wakawaambia wageuze kuliko kubariki waanze kulaani. Labda nitaweza, tuko kumstari wa 6b, labda nitawaweza tupate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Ile puissance Mungu alitupatia, ile puissance Mungu aliwapatia watu, aseme nendeni mkalihubiri neno langu kwa kila kiumbe, ili ambaye atakwenda kulisikia aamini na aokoke. Pesa sasa zikaletwa, maneno ya upuuzi yakaletwa, distraction sasa zikamwagwa, uadui ukaingia, kusemana hovyo kukaingia, uchawi ukaingia, ushirikina ukaingia. Mungu atusamehe sana. Kuaminia mitishamba kukaingia, wakasahau Mungu aliyewaleta, wakasahau Mungu aliyepasua Hosea, wakasahau Mungu aliyetupasulia Hosea tukapita tukafika salama. Wakaaminia sasa, wakaanza kuabudu pesa, wakaanza kuabudu sasa nini? Akili zao na madiplome zao, wakaanza kuabudu makazi na mapesa, wakaanza kuabudu kila chochote walichokiona, wakaanza kuabudu wanawake na wanaume, wakaanza kuabudu watoto wao, wakaanza kuabudu kila chochote walichokumbana nacho, wakajiundia njama za kuweza kumuonyesha Mungu kwamba hakuna chochote ulichotusaidia. Lakini ndugu, ninakusihi kwa upendo wa Kristo, utakaposikia neno hili umrudi Muumba na uweze kumrudia. Neno linasema ya kwamba maana najua ya kuwa umbarikie hubarikiwa. Najua nyinyi mkisimama, ninyi wa Afrika ni mkisimama, mutavunja kila kuta zote na kila nguzo zote za kidiablo za kishetani ambazo shetani alisimika kwa miji hii au kwa manchi hizi. Balaki akajua humu mna watumishi wa Mungu, mna vyombo vya Mungu, kumbe tuwatishie na nini? Wakawaletea wanawake wazuri, wakawaletea pesa, distraction hizo, wakawaletea maneno maneno, wakawaletea tumakundi makundi, wakawaletea kutokupatana, wakawaletea kuabudu pesa, wakawaletea sasa kuonyesha kwamba wao ni wakina nani. Yaani Balaki akaingia ni kama mdudu uliingilia wana wa Afrika. Huyu Balaamu ambaye ni wewe, ambaye mwana wa Mungu uliletwa huku uihubiri Injili, uitumike kazi ya Mungu kwa bidii, umeingilia sasa kulaani kuliko kubariki, kwa sababu umeshawishiwa, kwa sababu umelishwa mambo ya kigeni, kwa sababu umekula rushwa, kwa sababu umekula asali, umesahau aliyekupatia asali, umesahau aliyekupatia asali ile ambayo unaikula. Umeona sasa ni yeye Balaki anayeitengeneza. Mwana wa Mungu, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, lituongoze katika njia zetu. Maana najua ya kuwa wewe mchungaji ukisimama na kuhubiri neno la Mungu pasipo kuangalia huyu ni nani, ataniona namna gani, atanisikiaje? Balaki akajua wataharibu mambo, wataharibu mitishamba ambayo inasimamishwa katika nchi hizi za maendeleo. Watabomoa watu hawa kwa wingi wao, watabomoa antena parabolike za kichawi, watapasua mavilauri za kichawi ambazo zinasimikwa katika nchi hizi. Watapasua mboni za shetani, maana huku kuna mboni za shetani zimesimikwa tayari. Watazipasua makamera za shetani, watazipasua. Ngoja sasa tuwamwagie nini? Wakamwaga pepo ya distraction, wakamwaga pepo ya kuona, ya kusahau, wakamwaga pepo ya kupenda rushwa, kupenda wanawake, kupenda wanaume, kupenda pesa, kupenda mipodozi. Vipodozi sasa vikamwagwa, vipodozi vikamwagwa, vikamwagwa. Kila mtu anajipodoa namna kama vile makahaba. Yo, Mungu atusaidie. Samahani, sio kila mtu. Watu wengi wameingia kwa vipodozi. Anaweza kuspenda kamaliza muda mwingi mbele ya kioo akijipodoa, lakini kwenda kwenye mlango aspendi muda mbele ya Mungu kwa kumwambia Baba tulinde, Baba tuokoe, Baba tushindie, Baba leta watu walioangamia katika nchi hizi, Baba walete kwako wakujue Mwokozi, Baba ponya wagonjwa ambao tumewakutana kwenye mahospitali. Huku kuna wagonjwa ambao magonjwa tuliyakuta huku ambayo hatukuyaona Afrika. Bwana kapenda tuyaone ili tumuite tumwambie ya kwamba Bwana, ingawa shetani ameshambulia watu hawa, ingawa shetani na vinyago vyake vimekalia watu wako hapa, tumekuja Baba kubadili mambo, tumekuja kubadili vinyago vya shetani. Mungu angejitukuza na kuponya watu, na katika kuponya kule watu wangeshuhudia na wakaokoka. Lakini shetani akaona hawa watakuja kufanya mambo, watafanya evre kubwa. Akaleta madivorce, akaleta watu kuchukiana, akamwaga pepo za watu kuona kwamba huyu hafai, mimi ndiye ninafaa. Watu wakaingia katika mitishamba na ushirikina. Tunataka kwenda Ulaya. Sasa unajua nchi hizo ambazo tunaenda ndani, hatujui ni nini tutakuta huko. We ule unakuwa na kairizi, ulikaa haukulindwa na irizi, lakini hapa unakuja na irizi. Shetani anakuweka uoga, unayeyuka ya kwamba huko tuendapo hatujui tutakutana nini. Kairizi unasobeka. Shetani anasema huyu tulishamteka nyara, hakuna kwenye atafurukuta. Ati uwalaani wale wanao, maana tunajua wao ukilaani wanalaanika na ukibariki na barikika kabisa. Huo ndio mdudu ambao umeingia kwa wana wa Afrika. Wana wa Afrika, tuamuke, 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 tuamuke ili tuamshe wengine. Tuamuke, tukumbuke mahali Bwana ametutoa, ishara gani Mungu alituonyesha na kututendea hadi tukafika hapa, ili kwamba tusiumane sisi kwa sisi. Angalia namna Balaki anamwambia Balaamu aseme, akamwendea katika hali ya kumshawishi ati kwamba nitakupa vyovyote uvitakavyo, bora uwalaani hawa ndugu zako, maana najua ukiwalaani watalaanika. Maana ninajua wewe pastere ukikosa mwelekezo, wewe mwimbaji ukikosa mwelekezo, hawa wenzenu wa chini hawatasimama, hawatastawi, hawatastahimili. Mwana wa Mungu amuka, kengeuka, kwa sababu Balaki amekwisha kusimama, amesha kugundua nguvu za Mungu ambazo tulikuja nazo. Anaanza kutupa mishale, mishale ya uzinzi, mishale ambayo ni ya vipodozi. Leo naona watu wanajipodoa, ukiangalia kucha, watu wanaanza kuuzisha ukweli. Kama wewe ulikuwa mchungaji mwaminifu mbele za Mungu, unasimama unabarikia mtu ambaye anavaa kucha kama za mashetani, unasema basi kwa sababu ya kubembeleza Wakristo, basi hata tuwabarikie hivyo. Huwapeleki nafasi pasta, pasta mpendwa, hauwapeleki nafasi Wakristo wako hao, mbinguni hawaingii. Mwambie mtu neno la Mungu, mwambie ukweli wa Mungu. Kama atakuchukia, Lakini ukisimama na ukweli wa Mungu, hata ukiongoza kundi la watu wawili watatu, utakuwa uko sahihi. Neno la Mungu linasema wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi Mungu nitakuwa pamoja nao. Pasta, acha kupengamisha maneno ya Mungu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Piga upanga wa neno la Mungu bila kupengamisha, bila santima, bila kuona kwamba nitapoteza Wakristo. Waambie ukweli wa maneno ya Mungu na Mungu atakufurahia, ili kwamba usiende kulaani mahali pa kubariki. Wengi wamejikuta wanalaani pahali pa kubariki kuliko useme ukweli, unapengamisha ukweli. Na unajua Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika na habadilikagi, na neno lake ni lile lile, halibadiliki, lakini wewe unaanza kulibadilisha. Angalia mwana wa Mungu katika kutembea kwako. Je, hujaanza kulaani badala ya kubariki? Angalia neno la Mungu limetuambia kwamba Mungu ni mkweli. Je, ungali na ukweli? Neno la Mungu linatuambia ufalme wa Mungu unapatikana ni kwa nguvu. Watakao uteka ni wale wenye nguvu. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Je, ungali unafanya nguvu ya kuteka ufalme wa Mungu? Je, ungali unafanya jitihada? Je, ungali unamtumikia Mungu kwa bidii, kwa moyo mkunjufu wa upendo? Wala upendo umeishia kwenye kanisa lako tu ili ujipatie Wakristo wengi, masadaka yakawe mengi? Hao upendo wako ambao umebaki nao ni wa kujitafutia tu maslahi zako. Hao ni upendo ambao unaona kuliko Wakristo waangamie, bora wewe tu uzikusanye pesa na heshima za jina lako. Yawezekana katika kuhubiri kwako hausemi ukweli wa Mungu vilivyo. Kumbe jitahidi umtafute Mungu. Mungu ni mkweli. Distraction ambazo zimetuingilia wana wa Mungu tuziache. Tuziache ili hasira ya Mungu itulie. Ukitazama namna Akani, Biblia inasema Akani alipoenda kuchukua tu kitu kimoja tu, dhahabu tu, akaificha. Watu wakasema, walipita familia kwa familia, mtu kwa mtu, jamaa kwa jamaa, lakini wakaja kumkutana ni Akani ndiye amekwenda kukosea. Sasa walifanya nini? Watu wale walisema kusikia kwamba hasira ya Mungu itulie, ishuke kabisa, itulie, ni kwamba tukamate Akani na jamaa lake na vitu vyake na mali zake zote, twende tuziunguze, tuzichome, tuziteketeze. Na wakaziteketeza, muradi tu hasira ya Mungu itulie. Sasa wana wa Mungu, tunaishi kwenye neema, kwenye damu ya Yesu. Yesu wetu anatutetea usiku na mchana. Angalia wakina Akani wamekuwa wangapi katika makanisa? Wakina Akani wamekuwa wangapi katika watumishi wa Mungu, katika waimbaji walokole? Wamekuwa wangapi wakina Akani ambao wanauzisha ukweli, wanaficha ukweli chini ya hema, wananukuu pesa, wananukuu vyeo, wananukuu umaarufu. Leo unakutana mchungaji anaona bibi harusi anavaa kucha ambazo ziko kama vile za mademo. Mchungaji ananyosha mkono eti anabariki mariaji. Bibi harusi amejiremba ni kama vile mzuka, macho kikapua, unaona labda bamemumwagia basa yote ya bunga kwenye kope, kinywa kimefanana kama vile walichinjia eko mbuzi yote, damu ya mbuzi wakaweka, damu ya mbuzi mzima wakaimwagia kwenye kinywa chake. Mchungaji kwa sababu ya kubembeleza, kwa sababu amekwisha kuficha dhahabu chini ya hema, anapapasa papasa, anasema basi tuache tu vile. Hapana mchungaji, simama, uliwekwa pale wewe mchungaji useme ukweli wa neno la Mungu, ukemee vya kukemea, uonye vya kuonya, ushauri vya kushauri. Lakini unanyorosha nyorosha mikono, unanyorosha nyorosha mikono, huna hata la kusema, huna hata la kushauri, kwa sababu umekwisha kuweka, umekwisha kuwa na kitu ambacho umeficha kwenye hema lako. Ndio maana unaanza kuunganisha hata wenye mimba, unaanza kuunganisha hata walevi, unaanza kuunganisha hata wale ambao wanafanana kama mizimu na ni watu wazima. Unaanza kutolere mabetize. Mungu atusaidie sana ili tufanye ambayo Mungu ametuletea huku wapendwa. Tusije tukainua hasira ya Mungu tukashindwa na namna ya kuituliza. Lakini damu ya Yesu iko natutetea. Yesu iko natulilia kila wakati, iko natutetea. Tusimhuzunishe, tusizidi kumuumiza baba yetu. Tumemuumiza ya vyatosha, lakini tujirudi ndani ili kwamba tusimuumize baba yetu, tusimhuzunishe Roho wa Mungu. Tusilaani mahali pa kubariki wapendwa. Mahali pa kuonya tuonye, mahali pa kukaripa tukaripe, ili kwamba hasira ya Mungu ishuke, ili kwamba hasira ya Mungu itulie. Tunaenda kumstari wa 7. Kwa tunasoma polepole na kupambanua taratibu ili tuweze kuelewana. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Unasikia hawa wakuu ambao walichukua ujira wa uganga, walichukua vitu vya ushirikina. Wapendwa, hizi pesa zinatoka kwenye mahali hatujui, ndio maana zimepumbazisha wengi, ndio maana zinapofusha watu wengi. Lakini pesa sio mbaya jamani, mnisikie, lakini usizipende sana, usizipende sana. Hizi pesa ambazo tunamwagiwa ni baraka zetu baba yetu ametupatia, lakini tusipokesha zitakuja emo pwazo, ili kwamba zituregeze nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yetu. Maana tumesikia hapa, tumeambiwa kwamba hawa Wamidiani ambao tunakutana sasa hapa, hawa wazee wa Moabu na Wamidiani ambao na wazee wa Midiani wakaenda kuchukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakafikiria Balaamu. Wamefikiria watumishi wa Mungu, wamefikiria wana wa Mungu, wakiwa na magifti au mazawadi zenye ziko empoisonné, wakiwa na mapesa ambazo ziko empoisonné, wakiwa na maneno ambayo yako empoisonné. Wanakuja ni kama vile wanatutakia mema, lakini wana uganga, wana mitishamba tayari, Biblia imetuambia. Kisha wanafanya nini sasa? Wanawafanyia wabalaki wetu namna gani? Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Bwana leo anakuja kutuuliza, ni biashara gani ambavyo unaanza kuvichuruza wewe mwana wa Mungu? Ni marafiki gani ambao wewe mwana wa Mungu, mteule wa Mungu, ni marafiki gani ambao unaanza kuambatana nao? Ni watu gani ambao umekwisha kujikusanyia wewe mwana wa Mungu? Ni ushirikina gani unaanza kushirikishwa ndani wewe mwana wa Mungu? Hili ni swali ambalo Bwana anakuja kutuswali leo. Ni vikundi gani hivi ambavyo unaanza kukaakaa navyo mwana wa Mungu, na huku vinaendea uganga, na huku vimekwisha kukuendea njama ili vikuangushe, vikupotezeshe nguvu za Mungu ulizokuwa nazo? Bwana nakuuliza, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Je, ungali unashiriki na watu wazima?
Hao unaanza kushiriki na mambo ya mablabla. Hao unaanza kushiriki na watu ambao hawana kichwa na miguu. Hao unaanza kushiriki na watu ambao wana maneno ambayo hayana kichwa na miguu. Hao unaanza kushiriki na watu ambao hawakufalii hata kiroho, bali wanakuangusha. Ni vikundi gani ambavyo uko unatembea navyo, mwana wa Mungu? Ni vikundi ambavyo vinakunyonya nguvu za Mungu uishe, au ni vikundi ambavyo vinakuweka moto, vinakutia nguvu, vinakuhimiza kwa kutenda kazi za Mungu? Wewe mwenyewe unajua vikundi ambavyo unatembea navyo. Wewe mwenyewe unajua watu gani ambao unashiriki nao. Bwana anakuja kukuuliza leo, ni watu gani hawa ambao unaokuwa nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu. Tunasikia sasa namna jibu ambalo sasa tuko tunatoa, ambalo Balaamu anamuambia sasa. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Unasikia? Wewe mwana wa Mungu, stuka. Usituke, shetani ni mjanja, shetani ni mshtaka wetu. Shetani ndiye mstaki wa mwanadamu. Bwana ametuuliza ni watu gani ambao tumejiundia njama nao, ni watu gani hao ambao hawaeleweki machoni pa Mungu ambao tunaanza kutembea nao. Sasa Bwana anatuuliza, ikiwa Bwana anatuuliza watu gani hawa, je, unajibu namna gani? Je, unajibu kama hivi Balaamu anajibu au la? Balaamu anamjibu Mungu aseme eti Balaki amemtumia watu kwamba wamwambie ya kwamba ameona watu ambao wametoka Afrika, watu ambao wametoka Misri, watu ambao wametoka kwenye makambi mbalimbali, watu ambao wametoka kwetu Afrika. Misri iko Afrika, wapendwa. Afrika inaogopwa, maana watu wanajua Mungu aliye Afrika, maana watu wanajua namna. Yo, Mungu atusaidie sana. Watu wanajua nguvu za Mungu zilizo Afrika, hata na Ulaya ziko. Lakini Balaamu anamjibu Mungu ya kwamba wamekuja wakina Balaki, wafalme wa Moabu, wamekuja kumwambia ya kwamba eti wameona hawa watu wa kutoka Misri ni wengi sana, wamefunika uso wa nchi, na yawezekana nguvu walizonazo wanaweza kuwashinda, lakini sasa wanataka wafukuzwe. Tunakuwa 12. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Hivyo ndivyo wanavyotuendea sasa, hivyo ndivyo wanavyotupangilia sasa pasipo kujua. Wakaenda kuwaakize, wakaenda kumchongea na kumshtaki Balaamu ya kwamba amekataa kufuatana na sisi, amekataa kuenenda katika maendeleo yetu.
Bwana akamkatalia usiende. Ijapokuwa wanaweza kuambia kwamba amefika huko amekuwa na kanyaro, amefika huko amebarikiwa, sijui juu Mungu anampitia, ndio maana unasikia hivyo ndivyo wakina Balaki wanavyoleta vipingamizi na madistraction. Lakini tuangalie Balaamu alifanya nini. Bwana kamkataza Balaamu asiende kulaani, lakini kwa sababu ya kwenda na vikundi vya watu ambao hawakupatii maendeleo ya kiroho, wanakuangusha tu kwenye maendeleo ya kimwili. Tuangalie sasa namna wanavyoharibu wengine. Mungu alishamkataza asiende na grupe ya watu ambao wameshindikana, asiende na grupe ya wachawi na wazinzi, asiende na grupe ya wasema uongo na wavutaji wa sigara. Lakini tuone sasa namna vilivyofanyika. Bwana hakukuruhusu uende kiolela. Bwana hakukuruhusu kwamba nimekuleta huku uje sasa uanze kujibeba namna unavyotaka kama wa ulimwengu wengine. Tunakuwa 14. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikilia Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie. Amen. Hata kama wananisema, hata kama wanasema vibaya, lakini please nakusihi, please please, tafadhali usikose kuja, maana sisi sote ni wamoja. Ndivyo wanavyofanya sasa. Sisi sote ni wana wa baba moja, sisi sote tunaelekea kwa safari moja. Hasha! Ni washirikina wa kufa mtu, ni wazinzi, ni waongo, lakini wanakuonyesha kwamba mko pamoja nao. Maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakalo niomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Mungu atusaidie sana. Unasikia namna Balaamu anashawishiwa ya kwamba vyenye utanilomba nitakupatia, binini vyenye sitakutendea. Sasa ni nani mwenye anaweza kutendea mtu kuliko Mungu? Hivyo vyote akabisahau kama Mungu alishamkataza asiambatane na watu waovu, lakini kwa sababu wamemwambia batampandishia na kacheo, ataanza sasa kutetemeka. Hapa tuone sasa atafanya namna gani, kama atasimama imara. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Unasikia sasa? Huyu Mungu mwenyewe alitutendea hivi, hatuwezi kumwacha. Ungali unafika haba ya kupuliza mumasikio, haba ya kulambula mumigulu, haba ya kupuliza mumasikio. Sasa anasema hata kama wanaweza kumupatia nyumba yenye kujaa fedha na dhahabu, hawezi kulitambuka neno la Mungu. Tusikie sasa hivyo vilapo, hiyo maneno kama yalitimiziwa. Kama ulisema Mungu mwenyewe alinitoa Afrika kweli, Mungu mwenyewe ananiwinisha hivi, Mungu mwenyewe alinisaidia, Mungu mwenyewe alinifungulia baraka, Mungu mwenyewe alinifungulia milango ya baraka, siwezi nikamuacha. Hata waniambie namna gani sitabadilika. Lakini ndugu, tusikie sasa namna watu wanaanza kubadilika, na huku wanasahau walioyasema kwa vinywa vyao mbele ya Mungu wakimwahidi.
Ati hawawezi kulipunguza neno la Mungu wala kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana ataniambia zaidi, ataniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekujia kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalo litenda. Basi Bwana tuhurumie sana. Lakini kwa sababu ya tamaa imeshapanda ndani yake, akaanza sasa kwenda kublage. Hii ni blagi. Akaenda kumuuliza tena Mungu. Hapa ndipo watu wengi wanapofanyia makosa. Hapa ndipo watu wengi wanakwenda kuterezea. Watu wanaenda kutereza nafasi kama na hizi. Mungu amesha kupanga ufanye hivi na hivi. Usienende kiolela, usitembee hovyo, usizungumuze zungumuze hovyo, usiungane na makundi makundi ambayo hayawezi kukusaidia kuendelea kiroho. Sasa shawishi limekwisha kuingia. Kwa wewe njoo utakuwa sasa mtakatifu kuliko wengine. Hakuna aliye mtakatifu ila ni Mungu tu, lakini wenye nguvu ndio watakaouteka. Ukiwa mamalele hauteki ufalme wa Mungu. Ni kwa nguvu ndipo tutauteka ufalme. Sio kwa kuzerera, sio kwa kuongea ongea tu, hapana, ni kwa nguvu. Ni kufanya jitihada ya kukimbia dhambi, ya kukimbia tu makundi makundi ambato hatueleweki, ya kukimbia nguvu, ya kukimbia washawishi ambao wanaweza kushawishi na maneno mapuuzi ya kwamba ndugu, hakuna aliye mtakatifu chini duniani, hakuna ambaye aliye mtakatifu ila Mungu tu. Wasije wakakupotosha, wasije wakakupotezesha njia kwa maneno ya ulaghai, kwa maneno ya upuuzi. Sasa Mungu amesha kukataza. Mwingine ambaye anakuambia mimi kanisa langu ni la free, yaani kila mwenye anataka anaingia. Unasahau vyote vyenye Mungu alikukataza, alikuambia ukifika huko ujikamate hivi. Sasa unakutana mwingine anakuambia hivyo vimepitwa na wakati. Wewe sasa unaacha, unaenda labda nende tena kumuuliza Mungu. Huyu Balaamu naye akasema sema aende tena kumuuliza Mungu. Mungu akamwambia sasa uende basi. Sikia sasa hilo neno basi namna linaharibisha mambo mengi. Uende ukalitenda nini nitakalo kuambia basi. Mtu akikwambia basi, oh fanya basi, manake huyo alishachoka. Maana huyo alishakukinai. Huyo alishakukuchoka. Huyo hataki msemezane naye mengi, lakini anakuambia ambrefe, anakuambia kwa ufupi nenda basi. Lakini kwa sababu masikio yalisha pengama, Balaamu akafanyaje? Akaondoka, na Bwana alishamwambia uende basi. Neno basi ni mbaya, lakini akalipita eko, akaona tu acha mimi nitimize tu tamaa zangu. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na watu na wakuu wa Moabu. Na Mungu alishamwambia mara ya kwanza usiungane nao. Sasa kwa sababu ya kwenda kumplizi na kumsii Mungu, anamwambia uende basi. Na yeye akapita na shika njia akaenda. Tuangalie sasa kwenda kwake kulileta nini. Tunakuwa ku 22. Walipoenda sasa na wakuu wa Moabu, 22 inatuambia hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Aseme hasira ya Mungu inakuwakia wewe kwa sababu unatembea na watu ambao wamegusa ushirikina na vinyago. Unatembea mahali Mungu hakukuruhusu. Unafanya vile ambavyo Mungu amekukataza ukiwa katika nchi yako, katika mahali ulikuwa ukisononeka. Mungu hasira yake kapanda kwa sababu ya kwenda tu.
Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Kuna wakati unaweza kukutana mausia ya Mungu yanakuambia uko nafuata ushuhuda wala maneno ya Mungu yanakuambia hapa wachawi hawaingii, wasiotii wazazi wao hawaingii. Neno hilo linakugusa moyoni mwako, linakuwa kama simako. Kumbe ni Bwana alikutumia malaika ili kwamba akukosesha amani katika dhamiri zako ili uje utubu. Aseme Mungu akamtuma malaika ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kufuta punda, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili amrejeze njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana. Hakuwa na farasi ya kugeukia mkono wake wa kuume wala mkono wake wa kushoto. Yule punda akamwona malaika Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka. Bwana tuhurumie sana. Akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake. Umekwisha kufutwa. Naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningelikuua wewe, nikamwacha yeye hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Amina, amina. Ukionywa Unasikia uripuke upigane. Sasa Mungu aliyesema na punda ana uwezo wa kusema na mtoto wako, ana uwezo wa kusema na jirani yako. Hata kama hakukuwa na kusalimu, unaona tu anajikongoja, anajileta, anakuambia. Mungu hana mipaka, Mungu hawekewi mipaka. Mpaka akatumia punda, lakini mwanadamu ukaidi tu ni ukaidi. Ukaidi ukazidi kuwa ni ukaidi. Ati akampiga punda mara ya tatu. Kumbe Bwana tusaidie tusifungwe macho. Mambo ya ulimwengu yasitufunge macho, ili tusije tukapiga wale ambao wanatushauri kwa mambo mema yaliyo mazuri machoni pa Mungu, ambayo yanaweza kutupatia msaada. Aseme isinga alikuwa punda kumwepusha malaika, naye alisema sema alikuwa alishavuta upanga ili aweze kumwangamiza Balaam. Lakini neno ambalo linanitia moyo, likutie moyo na wewe, ni hili ambalo linapatikana hapa kwa 34. Neno linasema hivi: Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Ikiwa Bwana amechukizwa na matendo yetu, tumurudi muumba wetu wapendwa. Ikiwa Bwana ametutumia wajumbe, ametutumia neno lake, ametuonyesha kwenye njozi, kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye fikra, kwenye dhamiri, hatukutii. Lakini huu ndio muda wa kurudi. Ona Balaamu, ingawa hakumsikia Mungu akafanya ukaidi, akapiga na punda ambaye yuko na muokoa, Bwana akamfunga macho. Bwana tuondolee upofu kama huu wa Balaamu. Ni upofu mkubwa sana ambao Balaamu alikuwa nao. Mungu atusaidie tusipatwe na upofu huo katika imani, katika Ukristo wetu, tusipatwe na upofu. Katika nchi hizi za maendeleo, ndugu wapendwa, tusipatwe na upofu. Lakini cha muhimu ni kumwambia kama hivi Balaamu alivyomwambia Bwana, ikiwa kama umegairi, umechukizwa na matendo yangu, ikiwa kama umegairi na vipodozi vyangu na vitabia vyangu, Bwana, ikiwa kwamba umechukizwa na namna matendo yangu yamekuwa mabaya, nimetubu, nimefanya dhambi Baba, sikujua kwamba niko na kutenda wewe dhambi. Ikiwa kama Mungu umechukizwa, nitarudi. Mwana wa Mungu, mrudi Muumba. Kwa yote ambavyo umevifanya unavijua wewe mwenyewe na Mungu anavijua na anaviona. Uweze kusimamishia hapo, iwe stop, ili kwamba uweze kumrudi Muumba. Namna hii ambayo naye Balaamu alisema seme, nitamrudi tena, nitarudi tena. Rudi na wewe katika mapenzi ya Mungu, rudi katika huduma za Mungu, rudi kwa kumtii Jehova, naye atakurudi, naye atakusaidia. Balaamu ingawa alikosa, lakini Mungu alikwenda kumuomba Mungu, alikwenda kusema nitarudi. Na wewe ukiamua leo kumrudi Muumba, naye atakurudi. Bwana tusaidie, na Bwana aweze kutupatia uamuzi mzuri ambao utatufanya tuweze kujipatanisha na Mungu wetu. Basi acha tumalizie kwa hili neno ambalo linapatikana katika Mithali 11 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: haki huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti, hufuata mauti yake yeye mwenyewe. Amina, amina. Hili ndilo neno tulikuwa nalo ambalo linakuja kwa siku ya leo kukukumbusha, kutukumbusha ya kwamba haki huelekea uzima. Ukiwa mwenye haki utaelekea uzimani. Lakini sasa imetuambia afuataye maovu hufuata mauti yake yeye mwenyewe. Ukishupaza shingo kama vile Balaamu naye hakukuwa naona, alikuwa alishakusudia kutenda tu vile ambavyo amejisikia vya upuuzi. Aseme afuataye maovu Alifuata maovu kuliko kufuata uhaki wa Mungu, akafuata maovu. Aseme afuataye maovu hufuata mauti. Utakuwa uko unajifuatia wewe mwenyewe mauti ambayo yatakuangamiza wewe mwenyewe. Kumbe Bwana tusaidie ili kwamba tusifate mauti yasije yakatuangamiza, bali tuwe wenye haki ili kwamba tuelekee uzimani, na Bwana atatusaidia na Bwana tubariki kwa yote. Amen.